Tusikie makofi na vigeregere namna hiyo.
Unyonyeshaji oye! Akina baba oye! Ndugu mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Kyela, tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya unyonyeshaji wa watoto wetu duniani, lakini katika wilaya yetu ya Kyela ambayo imechaguliwa kimkoa kuadhimisha maadhimisho haya. Kwa hapa tulipo tuko kama Kyela, lakini tunawakilisha wenzetu kimkoa. Kwa nichukue nafasi pia kushukuru kuchaguliwa kama wilaya maadhimisho haya kufanyika kimkoa. Naamini tumeipata elimu, lakini akina mama na akina baba tulio na watoto tuna uzoefu, tunajua mtoto asiponyonya anadumaa. Mtoto asiponyonya maziwa ya mama yake hawezi kukua ipasavyo. Atakuwa mdogo wa umbile, lakini pia atakuwa na akili ambayo pia ni ndogo. Kwa unyonyeshaji tumeambiwa kitaalamu, baada ya lisali moja kuzaliwa mtoto anatakiwa aanze kunyonyeshwa mpaka angalau miezi 6, lakini angalau miaka 2 ipo. Ndugu zangu, pia tumesikia faida zingine kwa mama kwamba anaponyonyesha mama hawezi kupata saratani za aina mbalimbali ikiwemo ya maziwa, kwa sababu maziwa ya kiganda yanasababisha uvimbe ule, jipu, saratani tayari. Lakini anaponyonyesha maziwa yanalainika, mama anakuwa hawezi kupata saratani. Ukishampa maziwa ya ng'ombe, sasa hatuna uhakika mtoto huyu ni kwa neema tu watoto hao huwa wanaendelea, lakini asilimia kubwa anakuwa vizuri, lakini ni kwa neema, kwa sababu ingewezekana awe na akili ambayo inafanana na huyo mnyama aliyeandaliwa hayo maziwa, lakini kwa sababu mazingira hayo Mungu anatusaidia, anatupa tu, anaturehemu, unakuta watoto wale nao wanakuwa vizuri. Lakini maziwa yale sio yake, kwa sababu kipindi cha miezi 6 baada ya kuzaliwa, yale maziwa tumesema ya mama yana nguvu ya kumtengeneza huyu binadamu kimwili, kiakili, kiumbile na kila kitu. Maziwa hayo ya makopo ambayo yamekuwa yakitumika, tuwe makini, tuhakikishe kwamba yanaonyesha TBS, yamepimwa, kwa sababu mtu anaweza katengeneza maziwa kutuhujumu, akaweka makemikali au vitu vyovyote kwenye hayo maziwa ambavyo havitakiwi kwa makuzi ya mtoto. Kwa hiyo nitoe rai kwenu wananchi mlioko hapa, hususani akina mama na akina baba ambao ni wazazi, kuzingatia haya kuanzia sasa na kuendelea. Tuhakikishe tunatekeleza haya. Mtoto akizaliwa aanze kunyonya mara baada ya lisali moja na si zaidi. Asipewe chakula cha aina yoyote mpaka miezi 6 itimie akiwa ananyonya maziwa ya mama. Lakini tumesisitizana hapa kwamba mama apewe nafasi ya kupumzika, ya kuweza kupata muda wa kutosha kumnyonyesha mtoto wake. Lakini pia nikasema tuachane na zile mila potofu ambazo zinatupeleka kwenye kuto kunyonyesha vizuri watoto. Kwa hiyo haya yote ambayo tumeyazungumza, nitoe rai kwenu kuyaweka kwenye vitendo zaidi ili faida zake ziweze kuonekana. Lakini lengo la serikali na kimataifa ni nini? Ni kuwajenga watoto kiakili, kimwili.